Kwa sababu masuala ya kukijenga chama mnafanya vizuri, lakini kujiwekea mafunzo nyinyi wenyewe katika kuona kwamba mnajikuza katika uzalendo, kwa sababu hayo mnayoyafanya yanawafanyeni muwe wazalendo, muwe watetezi, lakini vile vile kuleta heshima kwa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akitutendea makubwa kama ambavyo mmeweza kuyaonyesha kwenye hii risala. Kwa hiyo mimi kama nyinyi vijana wenzangu, ninachoweza kuwakumbusha ni kuona kwamba tuhakikishe tunaona wote hali ya kisiasa nchini namna imekaa, namna upotoshaji unavyoendelea. Tunafanya kazi kubwa sisi kama serikali kwa sababu ya kutekeleza zile ahadi zilizoko ndani ya ilani ya chama chetu 2530, lakini bado wachache sana ambao kama mnafahamu uvumi huwa unakwenda mbali kuliko hali halisi. Kwa hiyo ninyi mkiwa kama vijana muendelee kujenga umoja na mshikamano kama ambavyo mnaishi, ongezeni na muongeze pia mshikamano na vyuo jirani. Kama leo mmewaalika MUST, ongezeni hata vyuo vingine pale juu, TIA, Mzumbe, wote muweze kushirikiana, muwe na umoja wa vijana ili kuhakikisha kwamba ninyi ndio mtakaoisemea nchi hii, na nyinyi tunawategemeeni sana, kwani vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Na ni vizuri sana mkiwa kama vijana mfocus kwenye kuchochea maendeleo. Msitumike vibaya kwa sababu ya nguvu zenu za ujana. Tumieni nguvu zenu kuhakikisha kwamba mnaleta ajenda mezani kwa viongozi ili kuona kwamba makundi yote ya vijana yanaendelea kukumbukwa kwa kufikiwa kwa matendo, kama mlivyomwona Mheshimiwa Rais ameunda wizara maalum, wizara kwa ajili ya kuangalia masuala mazima ya vijana. Kwa hiyo kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshajiongeza, ameshaonyesha uzalendo, ameshaonyesha umama wake na namna yote ambavyo anatuwazia vyema vijana, basi na sisi tumsapoti. Tumsapoti kwa kujitambua na kuongea yale ambayo tunapaswa kuyapata. Tuitumie vizuri wizara. Tumemsikia mwenyekiti wa kata kwa Chama cha Mapinduzi, vijana wanapatiwa tayari mikopo, lakini kupitia wizara inayoongozwa na kaka yetu Mheshimiwa Nanauka tuna fursa nyingi mle kwa mwenyekiti wa Senate, ili nalo kanalo karibu. Mheshimiwa diwani yeye nilishamtonya na ameshaandaa vikundi vyake na nimeshavifikisha kwa Mheshimiwa Nanauka na ameahidi atakuja Iwambi. Kwa hiyo ni vema tuendelee kuhimiza ushiriki na kuona kwamba vijana tunajitendea haki. Si vema tu kusubiri ajira rasmi kutoka serikalini. Tunaweza tukajiajiri kwa kuchangamkia fursa ambazo tayari serikali inazitoa. Tuna fursa nyingi kama hizo 4% kutoka kwenye 10% za mapato ya ndani ya halmashauri, na mkurugenzi wetu wa jiji la Mbeya ndugu yangu Kijazi anafanya kazi nzuri, ni msikivu. Hawa waheshimiwa madiwani wanafahamu. Tumtumie, tusikae chini kulalamika, lakini tuzichangamkie fursa, tuzichese. Unapoitafuta fursa lazima ukimbizane nayo jamani, eh? Fursa haiwezi ikakujia tu mikononi. Mheshimiwa Rais ametoa, ameagiza halmashauri zote na tukapata bahati, mkurugenzi mtendaji wa jiji la Mbeya yuko vizuri, ni kijana anayependa maendeleo, tumtumie. Tukwapue zile fursa zile za 4% pale kwa mkurugenzi. Tukishachukua za kwa Kijazi, tunaenda zetu kwa Nanauka, tuunde makundi ambayo yakisharasimishwa kwa kufuata utaratibu wote uliopo, vigezo na masharti vinafanyika, yaani sio vigumu. Kwa hiyo vijana tuchangamkie kuona kwamba kupitia zile fursa tukipata mitaji masomo yatakwenda vizuri. Wengine naona watu wazima wenzangu hapa mnasoma mkiwa na familia, kwa hiyo lazima na mambo mengine kule nyumbani yaendelee, si ndio jamani? Kwa hiyo hayo yote tunayaweza kwa kuhakikisha tunazitumia fursa ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea kupitia mazingira yetu.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.